Kama kawaida.
Hongera ni kwa ushindi.
Asante sana mwanaume Depu. Mwanaume Depu. Statistics zake, namba zake kwetu ni furaha tu kwa sababu mechi 4 ana goli zake, kwenye mechi 3 ana goli 4, ana assist 1, amechangia magoli 5. Ni moja kati ya usajili bora kabisa kufanyika katika dirisha hili dogo la usajili kwa timu zote zinazocheza ligi kuu Tanzania bara.
Lakini ushindi finyu ambao umeupata leo hii kwa mkwaju wa penalty, nyinyi kama mashabiki mmeupokeaje?
Sisi tumepokea vizuri kwa sababu tuna mechi back to back. Unaweza ukatumia energy kutafuta goli 4, goli 5. Wakati huo leo ni tarehe 22. Unarudi Dar es Salaam kesho tarehe 23, unapumzika tarehe 24, 25 na mechi na JKT Tanzania. So unahitaji kutunza energy, unahitaji kucheza kwa maarifa, unahitaji kucheza kimahesabu. Unapotaka kuchukua ubingwa, usiwaze kufunga magoli mengi katika kipindi kama hiki. Magoli mengi huwa ni kile kipindi ambako kuna gap la mechi labda kwa siku 7, kwa siku 8, lakini kila baada ya siku 2 una game. Kila baada ya siku 2 una game. Na angalia ratiba ilivyo vizuri. Tumetoka kwenye game juzi kati tu ya FA. Kabla ya FA tumetoka kwenye mchezo wa kimataifa. Lakini leo tuna mchezo, tumemaliza huu na Namungo, tunaenda na JKT, tukitoka na JKT tarehe 1 tuna game na Simba Zanzibar. Ukitoka tarehe 1 bado hapo tuna game katikati na Singida, anakuja Fountain Gate, anakuja Azam. Kwa hiyo tuna game back to back, inahitaji maarifa makubwa na mwalimu mwenye ujuzi kujua namna gani atumie wachezaji, ampumzishe kwenye eneo gani, amtumie mchezaji gani kwenye eneo gani. Kwa hiyo si kwetu wana Yanga tunaangalia saizi ni muda wa kukusanya alama. Ni muda wetu wa kukusanya alama, na tulisema tuna game ngumu dhidi ya Namungo. Tunamjua Juma Mgunda alivyo. Juma Mgunda sio tu kocha, ni kocha mwenye CV ya kuwa mshabiki wa klabu ya Simba. Sasa kama Mgunda ni kocha mwenye CV ya klabu ya Simba kuwa shabiki, wewe unategemea utakuwa na mechi nyepesi? Lazima una mechi ngumu. Kwa hiyo sisi tumemfunga hapa mtangulizi wa Simba tayari kashakalia, atakuja na mtangulizi mwingine wa Simba anayekaa naye nyumba moja. Simba kuna mtu anaishi naye nyumba moja, anatumia naye kitanda kimoja, JKT Tanzania. Kwa hiyo huyu tutakavyomshughulikia atamwambia mwenzie kwamba bwana alikuja hapa kitanda hiki hiki akatushughulikia, sasa unaenda Guantanamo, shughuli itakuwaje? Kwa atapeana taarifa hapo katikati.
Bado ulianza kwa kumsifia Depu ambaye rekodi zake kweli zinazungumza.
Yes.
Mechi saba za kimashindano alizocheza amerejista magoli 6, lakini akiwa na assist 1.
Rekodi kubwa.
Yuko na uwiano mzuri sana wa kufunga. Lakini tunamzungumza Depu ambaye pia kwa upande wa pili kuna Libasegeye ambaye mpaka hivi sasa yuko na man of the match 2.
Yule ni man of the match, lakini ukiangalia data zake, magoli anayofunga, aina ya mechi ambazo ana score goal ni tofauti na Depu. Depu ni, hebu tuseme mwanaume Depu. Mwanaume Depu. Mwanaume Depu. Mwanaume Depu. Hiyo ni mashine. Hiyo ni mashine. Kwa hiyo hao ambao wanajiamini wanasteka wao watakutana na mwanaume Depu. Mwanaume Depu. Chuma cha kotea mbali.
Chuma cha kuotea mbali.
Chuma cha kotea hicho kinafunga. Na katika hizo mechi nakwambia, mechi zote hizo, mechi na JKT ataweka, mechi na Simba Sports ataweka, mechi na Azam ataweka, ila kwa sababu dozi kubwa tulioipanga sio kwenye mechi hizi. Kila mgonjwa anahudumiwa kulingana na maradhi yake. Huyu inawezekana anaumwa kichwa akapewa panado atulie, lakini kuna mwingine ana maradhi makali ya ujeuri, ya kutokwama kiwanja, akiambiwa njoo huku anakataa. Yaani huyo anakuwa mtukutu, akifungwa mara 6 mjeuri. Kwa huyo ana dozi kubwa kwa sababu ugonjwa wake pia ni mkubwa. Simba Sports, karibuni Zanzibar, Guantanamo bado geto linawasubiri.
Sukuma Damaro, nasikia mechi na kuja kwa kwake.
Wamemwona leo Msukuma Mtanzania Mohamed Damaro kazima hapa katika kiwango kikubwa, na mechi na JKT atazima tena, na mechi ya Simba wakitaka wakae pale waite migration kabla ya mechi, wamkague Damaro vizuri ili awashughulikie.
Uhakika?
Uhakika ndugu yangu, yani kwa Simba Sports mwembe wa uani ule unatikisa tu, unaokota vitu vyako unaondoka navyo.
Shukrani.
Asante.